Sikia ngwambie, huko haturudi tena. Mwanzo sitaki kumuona huyo mama yenu.
Kaka, chukua begi lako, mimi sijapenda haya mazingira.
Nyinyi.
Shikamoo mzee.
Wewe tena ina maana ukomi, si ndio?
Ongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Sasa ngoja leo unakufunza adabu yenyewe.
Usinisogelee, nitaachilia manati.
Ah, we mtoto chunga, we kama chini.
Siweki.
We mtoto, we.
Siweki. Ah, kula manati ya makalio.
Hodi. Ndugu yangu Omari. Hodi bwana.
Karibu. Ah, ndugu yangu Mashati.
Niambie bwana Omari.
Poa.
Ah, karibu ndani.
Asante.
Karibu ndani. Ndio.
Eh? Habari za siku nyingi bwana.
Twashukuru tu wazima. Hofu kwako bwana.
Pia mimi nashukuru Mungu naendelea vyema. Na nimeona nije nikupige jambo kidogo sababu ni kitambo mno.
Kweli nashukuru sana ndugu yangu.
Shikamoo.
Ah, marhaba, hujambo?
Sijambo. Baba, nipo ndani.
Sawa mwanangu.
Mm.
Umenikumbusha kitu kwa sababu umekuwa mwana.
Kitu gani hicho?
Ah, wakumbuka tulipokuwa chuo, yule jamaa alinaswa akiiba.
Oh, nakumbuka. Alijifanya bubu eti haongei, na alipoulizwa jina akadai anaitwa Kombo.
Kwa kweli aliniacha hoi sana. Tena alifanya kwa vitendo basi. Akasema anaitwa Kombo. Kwa kweli aliniacha hoi sana.
Ndio haya hapa maji baba.
Oh. Mpe ngoja.
Asante.
Nini tena hiki? Nini? Nimekuagiza maji umeleta jivu?
Sikuona maji nikaonelea jivu litamfaa mkono.
We mtoto mshenzi nini? Yaani jivu ndo litanifaa mimi kunywa?
Samahani ndugu yangu. Potea mbele yangu.
Ibrahim, kuna mzee mmoja hivi simpendi,
Yupi huyo kaka?
anakaa hapo juu, kwani hujawahi kumuona?
Ah.
Mgongo wangu. Watoto wapi wana? Wanakosa adabu sana.
Kenge nani huyo? Hebu ajitokeze apambane na mimi. Sio jifiche fiche.
God have mercy upon us.
Ngoma kubwa baki.
Umekuja vizuri ile.
Nimeingia kabisa.
Na alafu kaka, mbona umemfanyia vile? Si wajua ni rafiki ya baba?
Nalijua hilo kaka. Nimempa adabu ndogo tu ili aache kuombaomba vitu kwa watu.
Ah, kumbe ni hivi. Basi inafaa.
God have mercy upon us.
Hapana jaribu.
Gentleman, gentleman, gentleman.
Na kumbe anafanya hesabu ya minus kwa uhai ya mzee, na mzee huyo ni mkasa.
Ismail.
Naam baba.
Ibra.
Naam baba.
Kuna jambo nataka tulizungumze. Hapa kijijini mambo mengi sana yamenibadilikia. Naona mageni sana kwangu. Ikimaanisha kwamba niko na miaka mingi sana sijafika hapa kijijini. Hivyo basi, kulingana na mambo ambayo mnayafanya, mimi hainipendezi hata kidogo.
Lakini baba, tuna makosa gani kwani?
Yaani inafikia mahali mnamchezea mwenyekiti. Unajua mwenyekiti ni mtu wa kuheshimika sana hapa kijijini.
Mwenyekiti ni mchokozi na najua sisi hatupendi kuchokozwa.
Sasa sikieni. Mimi nataka tukae kwa amani. Sijui kama tumeelewana.
Ndio baba.
Tumeelewana?
Ndio baba.
Ah, sawa. Mnaweza kwenda cheza. Msichelewe kurudi.
Sawa baba.
Ismail, mwangalie mdogo wako.
Sawa baba.
Don't want peace.
Hodi.
Problems always.
Hodi.
Mercy upon us.
Wewe kijana.
Karibu.
Ebo? Yuko wapi huyo kijana wako asiyekuwa na adabu yuko wapi?
Wapo ndani.
Ebo? Wapo ndani?
Ndio.
Kwani ni wangapi?
Niko na vijana wawili mwenyekiti.
Hebu naomba nitie nije niwaone hapa.
Ah, sawa. Ismail.
Naam baba.
Ibra.
Naam baba.
Hebu njooni hapa.
This man.
Simameni. Simameni hapa.
This man.
Hawa ndio vijana wangu mwenyekiti.
Aha. Kumbe ni viwili ndio maana vilikuwa vinanichezea shere, sio?
Wamefanya nini haswa mzee?
Hawa wamenichukulia nguo zangu muda tu mchache hivi nilipokuwa naoga. Nyinyi, nguo zangu ziko wapi?
Nguo? Nguo gani tena mwenyekiti? Mbona wanichanganya?
Hawa wamenichukulia nguo zangu muda mchache tu nilipokuwa naoga.
Ismail, nguo za mwenyekiti ziko wapi?
Hatujui.
Mama,
This man.
nitawacharaza viboko nyinyi. Nguo zangu ziko wapi?
Samahani mzee. Ismail, nguo za mwenyekiti ziko wapi?
Tumezificha nyuma ya nyumba yake.
Hivi ni nani aliwafunza tabia hizi? Ha?
Hivi ni nani kama sio wewe? Ama wanaishi na nani hapa nyumbani?
Ah, mzee wangu. Naomba usiseme hivyo tafadhali.
Fyoko fyoko. Sasa naondoka. Ole wenu
Hivi nyinyi ina maana ni wawili?
Kwani waonaje? Mmoja kwani?
Hapana. Na mbona mnafanana sana hivi?
Kama shilingi vile, si ndio?
Alafu inaonekana mna kiburi. Sasa ni nani kati yenu aliyenipa jivu ni kali? Sasa mbona mnanichanganya?
Ah, Mashati.
Naam Bwana Omari.
Umefika?
Ndiyo. Na hawa vipi? Kwani ni wanao?
Ndio. Kwani ulikuwa hujui kama niko na mapacha?
Hapana, sijui.
Sawa. Ah, Ismail. Ibra. Mimi natoka. Sawa. Usicheze mbali. Baadaye sawa. Nenda bwana.
Watoto, hamjambo?
Hatujambo.
Vipi, mnaelekea wapi jua kali hili?
Kutembea mtaa wa pili.
Na baba yenu nitamkuta?
Hapana, utakuta ukuta.
Unamaanisha nini?
Asiyejua maana
haambii maana.
Hivi nyinyi mkoje? Mna vichwa vigumu sana.
Kwani chako cha maji maji?
Sasa sikieni, nitawazaba vibao sasa hivi.
We jaribu na kupiga manati ya shingo.
Ah, watoto. Hivi mnajua kuwa nyinyi ni wanangu? Mnaweza kunifanyia hivi baba yenu mdogo kweli?
Haya, potea mbele yetu.
Kijana, nimefurahi sana kwamba umeitikia mwito wangu.
Ndio.
Alafu naona umekuja na jeshi lako.
Kabisa. Lolote likitokea basi wapo tayari kulikabiliana nalo.
Usemayo ni kweli, ila mimi nimekuita hapa na kitu kimoja nataka tuzungumze, kwa sababu kinanikereketa sana moyo wangu. Hivyo basi ningependa tuweke nyoyo zetu sawa.
Jambo? Jambo gani hilo mwenyekiti?
Tangu rudi hapa kijijini, basi mimi nimejiona ovyo sana. Acha nisisunguke mbuyu. Kijana.
Naam mzee.
Unaliona hili shamba hili?
Ndiyo, nimebarikiwa na mali nyingi sana.
Usemayo ni kweli, ila vyote unavyoviona hivi sio vyangu.
Hebu subiri kidogo mwenyekiti. Wataka kusema hili shamba lote na hii mimea hapa vyote si vyako?
Kabisa. Hii yote ni mali yako kijana.
Nini? Mbona bado sijakuelewa mwenyekiti?
Hapo zamani nilipokuwa mdogo wewe, nilikuwa boy shamba wenu na nililinda hili shamba hadi sasa. Na kabla ya hapo baba yako alinikabidhi documents za mali zake zote. Lakini sasa kwa binafsi wangu na kupenda vya bure, nilikupa document ambayo ni ya nyumba iliyopo mjini.
Kwa hiyo ina maana mzee wangu alikuamini sana?
Ndiyo, na ndio akanikabidhi kabla hajatangulia mbele za haki.
Na mbona umeamua kuniambia ukweli? Kipi kenye kimefanya mpaka hadi sasa mtaki?
Watoto wako. Watoto wako baba wamekuwa kama pigo kwangu. Tangu mlipofika hapa basi sina amani kabisa. Yaani napitia mateso ya kila aina kutoka kwa hawa watoto. Hivyo basi kusema kweli nimechoka na nahitaji amani kutoka kwenu.
Wanishangaza mwenyekiti.
Sijaona walichokufanyia.
We hata sitaki kuona. Sasa mimi nitakupa zile documents ambazo zilibaki na mimi nitoke nikatafute maisha kwingine.
Wala haina haja mwenyekiti. Inaonekana una moyo. Ingekuwa mtu mwingine asingethubutu kufanya hivi. Wewe baki nazo. Mimi naridhika na kile nilicho nacho.
Basi sawa. Naona tuko sawa sasa.
Kabisa, tupo sawa.
Wajukuu wangu, hebu njoni mnikumbatie hapa.
Kijiji kimenuka. Sasa visirani wameungana.